Mbunge unawawakilisha wananchi wa jimbo lako. Ukiwa rais, wewe ni rais wa wapiga kura wa wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ndugu zangu wa Linang'ene, itokee Mwenyezi Mungu abariki Rais John Pombe Magufuli aone nyota ya jaha, agundue kwamba sera muafaka kwa Tanzania ya sasa ni sera za haki sawa kwa wote. Ikiwa Dr. Magufuli amekubaliana na sera za haki sawa kwa wote, haki za kisiasa, haki za kijamii, haki za kiuchumi, mtategemea kwamba Rais Magufuli atatangaza kwamba na achia urais na hama kwenda chama cha CUF, nafasi ya urais iwe wazi, uchaguzi mpya uitishwe, aje kuomba CUF kwamba sasa tumuweke awe mgombea urais kwa tiketi ya chama cha CUF. Mnategemea Rais Magufuli ataacha urais ikiwa anaamini kwamba sera safi ni sera za haki sawa kwa wote? Ataendelea kuwa rais, na kama anaamini katika sera za haki sawa kwa wote, ataanza kutekeleza sera za haki sawa kwa wote wakati akiwa rais. Kuchauka ni mbunge wa Liwale. Kama kuna mambo ambayo yanakuvutia anayotekeleza rais, unaweza ukayaunga mkono ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku ukiendelea kuwa mbunge wa Liwale kwa tiketi ya CUF. Hakuna mantiki ya wewe ukahama chama ukaenda CCM halafu ukarudi tena kwa wapiga kura wale wale wa Liwale ukawaomba wakuchague uwe mbunge wa Liwale. Ulikuwa mbunge wa Liwale, unawawakilisha wananchi wa Liwale, unaacha alafu unarudi tena na waomba mnipigie kura. Kura ya nini? Niwe mbunge wa Liwale. Inaingia akilini kweli? Amepewa nini Kuchauka?
Ametuvuruga kweli hapa. Bora angeomba uwazi.
Na hapa Liwale, hata kama anataka uwaziri, rais kama anamuona Kuchauka anafaa, rais ana mamlaka ya kumteua Kuchauka kuwa waziri bila Kuchauka kuwa mbunge wa CCM. Kwa nini amewasaliti wananchi wa Liwale? Kama tulivyoelezwa hapa, amewasaliti wananchi wa Liwale kwa manufaa yake mwenyewe. Anatuuza wananchi wa Liwale bei poa. Nilikuwa namsikiliza kwenye bunge Mheshimiwa Baruani anazungumzia hapa korosho na umuhimu wake, korosho mchango wake kwenye fedha za kigeni katika mazao yote yanayouzwa nchi za nje. Hivi sasa korosho ndiyo inayochangia fedha nyingi za kigeni kuliko pamba, kahawa, katani, chai, changanya pamoja, hawazidi fedha inayopatikana kwa kuuza korosho nje ya nchi.
Kama Kuchauka angekuwa anajali maslahi ya wananchi wa Liwale, ilikuwa agangamale, akasirike, ambapo wananchi wakulima wa korosho, wakulima wa ufuta hawapati bei inayopatikana kwenye soko la dunia. Liwale, sehemu kubwa ya Liwale ni mbuga ya wanyama maarufu Selous. Kuchauka angegangamala kwamba mapato yanayopatikana kwa kulinda mbuga za wanyama, sehemu kubwa ya mapato hayo yaweze kwenda kukidhi mahitaji ya wananchi wa Liwale. Hayo hakuyasimamia ndani ya bunge, anaondoka kaingia ndani ya CCM. Baruani kasisitiza hapa swala zima la demokrasia. Demokrasia ni muhimu, demokrasia ni nyenzo ya maendeleo. Ukitazama hivi sasa nchi ambazo zimepiga hatua kimaendeleo duniani, utakuta kwamba nchi zenye mifumo mizuri ya demokrasia ndizo ambazo zimepiga maendeleo makubwa duniani. Ndugu zangu, udikteta hauleti maendeleo. Watu wengine wanadhani kwamba labda demokrasia watu wanakutana wanajenga hoja inaleta ghasia. Hapana, demokrasia inasababisha sera za serikali ziweze kuchambuliwa kwa umakini. Sera zinazopitishwa ziwe ni sera ambazo zina manufaa ya kweli kwa wananchi. Hata sisi kwa huu mfumo tu ambao ni mbovu wa vyama vingi, kuna mambo mengi ambayo tumefanikisha pamoja na kwamba hatumo ndani ya serikali. Kulikuwa na kodi ya kichwa, ndugu zangu wa Liwale, watu wazima watakumbuka. Palikuwa na kodi ya kichwa iliyobatizwa jina zuri ikaitwa kodi ya maendeleo. Wakati wa kukusanya kodi ya maendeleo, vijana walikuwa wanakimbia, wanaacha miji yao, watu walikuwa wanakamatwa hovyo. Tumeipiga vita kodi ya maendeleo, tumeipiga vita kodi ya kichwa, haina vigezo vya uwezo wa kuilipa. Ni vyama vyetu, ni sera za chama cha CUF ndiyo vilivyosababisha hatimaye kodi ya kichwa ikafutwa. Tumepiga kelele swala la elimu, elimu ya msingi na sekondari mpaka chuo kikuu iwe ni haki ya kila mtoto wa Tanzania. Watoto wasielimishwe kwa kutegemea kipato cha wazazi wao. Hii ilikuwa ni sera ya CUF toka 1995. Leo Rais Magufuli alisema anafuta ada za shule, lakini kwa sababu sera si yake, utekelezaji haujawa mzuri. Unakwenda shuleni hakuna vitabu, hakuna madaftari. Ndugu zangu, swala la elimu ni swala la msingi. Baruani kalizungumzia pia, kasisitiza elimu. Kiza amesisitiza elimu, kasisitiza huduma za afya. Ndugu zangu, mimi na bahati katika watu ambao tunashukuru, mimi binafsi nimepata matunda ya uhuru wa nchi hii. Ni mzaliwa wa kijijini, kijiji cha Tabora kinaitwa Ilolangulu. Ungekuja mwaka 59 Mimi mwaka 59 ndiyo nimeanza shule darasa la kwanza. Nadhani Rais Magufuli alikuwa na mwaka mmoja wakati ule, mimi niko darasa la kwanza. Nimeona wazee wetu wanapigania uhuru wa nchi hii. Ungekuja Ilolangulu mwaka 59, tena na sisi huko tuna miembe kama hii mkubwa zaidi ya hii, ungemkuta Ibrahim yuko chwee kwa vumbi, usingesema huyu Ibrahim huyu atakuja kuwa profesa wa uchumi, aende kufundisha Marekani, aitwe kwenye bunge la Marekani, aende kutetea nchi za Afrika zifutiwe madeni. Lakini nilipata bahati, nimesoma shule ya msingi. Wakati ule ada shule ya msingi ilikuwa shilingi 8 kwa mwaka. Tunaenda middle school darasa la 5, ada ya mwaka ilikuwa shilingi 250. Sasa hapo ukiambiwa shilingi 250, kuna watu watajitolea, watasema hata mimi naweza nikakulipia hii. Lakini shilingi 250 ya wakati ule ilikuwa ni fedha kweli. Baskeli za kutoka Uingereza, baskeli mpya aina ya Raleigh Standard wakati ule ilikuwa shilingi 80. Baskeli shilingi ilikuwa na thamani. Mzee wangu alikuwa hana shilingi 250, maana yake ni kwamba unapata baskeli tatu na chenji inabakia. Wakati palikuwa na utaratibu wa kupunguziwa ada, nikapunguziwa ada. Nimesoma middle school darasa la 5 mpaka la 8. Tukaingia sekondari. Sekondari wakafuta ada ya sekondari. Ada ya sekondari ilikuwa shilingi 960. Shilingi 960 wakati ule ni baskeli 12. Sio mikweche ya siku hizi, mitumba hii ya baskeli. Baskeli mpya ilikuwa shilingi 80. Nimesoma bure sekondari, nimesoma bure chuo kikuu, nikapata scholarship kwenda Marekani, shirika moja la Marekani, Rockefeller Foundation. Nimefanya shahada ya kwanza Dar es Salaam, shahada ya pili Dar es Salaam. Nikaenda Marekani, nimefanya shahada ya tatu na shahada ya nne. Narudi chuo kikuu cha Dar es Salaam na kuwa profesa wa uchumi. Nakaribishwa Marekani kuwa Fulbright professor Williams College. Nikiwa Marekani nimekaribishwa bunge la Marekani, nikaenda na Profesa Jeffrey Sachs kutoa ushahidi nchi za Kiafrika haziwezi kulipa madeni wanayodaiwa. Hatimaye madeni hayo yakafutwa. Sasa ndugu zangu, nayaeleza haya sio kujisifu, nayaeleza haya kusisitiza umuhimu wa elimu. Hawa watoto wako mbele yangu hapa, wakipata fursa ya elimu iliyo bora, kuna watoto hapa watakuwa madaktari, kuna watoto watakuwa maprofesa, kuna watoto watakuwa mainjinia. Lakini kwanza tuwekeze kwenye elimu.
Swala la elimu ni swala la msingi na ndiyo ilikuwa msingi wa sera za CUF. Haki sawa kwa wote, maana yake hata watoto wa hapa Lineng'ene waweze kuwa na fursa ya kupata elimu iliyo bora, sio fursa ya kwenda darasani. Waende darasani wajifunze. Tunapozungumzia haki sawa kwa wote, tunazungumzia haki za kijamii, haki za kupata elimu iliyo bora. Tuwekeze ndani ya elimu. Kwa hiyo nimekuja hapa kwenye uchaguzi huu mdogo ambao ulikuwa hauna sababu. Haya mabilioni ya shilingi yanayopotezwa yangeweza kutumiwa kuboresha elimu ya vijana wetu, kuboresha huduma za afya za kina mama. Lakini kuchauka kaondoka, mapesa haya yanatumiwa.
Kwa mtazamo wangu, Icon TV ni chombo cha habari ambacho ni madhubuti, ni chombo ambacho kiukweli kinatoa habari bila upendeleo, hakibagui, hakichagui, kila mtu kwake ni habari na kila mtu kwake ni sawa. Kwa hiyo ni chombo ambacho kiukweli kama chama cha siasa tunakipongeza kwa namna ambavyo kinatoa habari zake. Mimi nitakuwepo na katika harambee kama chama tutatoa michango yetu ya hali na mali kuhakikisha kwamba Icon TV inasonga mbele na inatimiza malengo yake kama ilivyokusudiwa. Waendelee na moyo huu ambao ni moyo wa kijasiri ambao hauna ubaguzi, hawajali ukubwa wa taasisi wanayofanya nayo kazi. Kwa hiyo ni moyo ambao vyombo vingine vinashindwa, lakini Icon TV imekuwa ikibalance story zake. Icon TV inatoa habari za kila mtu ambaye wanafanya naye mahojiano. Kwa hiyo neno langu kwao, wasibadilishe msimamo wao kama chombo cha habari, iwe ndio sera yao madhubuti ya kukiimarisha chombo hicho.